Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha leo. Kuna mambo mengi ambayo tunapitia sisi kama wanadamu. Kuna muda mwingine tunapitia mambo mengine magumu sana ambayo yanatufanya tulie, tujute, tuone kwamba labda dunia imefika mwisho, tuone kwamba haiwezekani tena kuendelea mbele. Lakini ndugu mtazamaji, nataka nikutie moyo kwenye jambo moja. Tunapokuwa tunapitia mambo magumu yote ambayo tunakuwa tunapitia nayo, si kwamba Mungu anakuwa ameamua tupitie yale, lakini Mungu anasema yeye anatumia mema na mabaya katika kutupatia mema, especially sisi ambao tunakuwa tunampenda. Kwa yale magumu ambayo tunakuwa tunayapitia, lazima tujue kwamba yako pale kwa ajili ya kutuimarisha ili tuweze kuwa imara zaidi. Kama Mungu anatumia mema na mabaya katika kutupatia mema sisi ambao tunampenda, kwa yale mabaya sisi hayapaswi kutufanya, kuturejesha, kutushusha nyuma, ila inabidi yatujenge na kutufanya tuwe imara zaidi, ili mwisho wa siku watu wakiona situation mbaya ambazo tunakuwa tumepitia, wao pia waweze kujua kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kujua yale mabaya ambayo ni ya nyuma tunakuwa tumeyapitia, yapo kwa ajili ya kutujenga. Lakini pia ni muhimu sana wewe ujithamini wewe kama binadamu, thamini uhai ambao Mungu amekupa. Kwa muda mwingine kujiepusha kama inawezekana na vitu ambavyo havistahili kukutokea, tujiepushe navyo ili tuweze kuwa na maisha ambayo yako bora zaidi. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed.